WATU KUMI NA WATATU WAMEUAWA NA WENGINE KUJERUHIWA KATIKA MLIPUKO KWENYE MJI ULIODHIBITIWA NA WATU WANAOTAKA KUJITENGA DONETSK HUKO MASHARIKI MWA UKRAINE. BUNGE LA TANZANIA LARIDHIA ITIFAKI YA MKATABA WA UMOJA WA NCHI ZA AFRIKA YA KUDHIBITI NA KUPAMBANA NA UGAIDI YA MWAKA 2004.
Lengo kuu la itifaki ni utekelezaji wa ibara 21 ya mkataba wa Umoja wa Nchi za Afrika wa kuzuia na kupambana na ugaidi. Lengo lingine ni kuimarisha utekelezaji wa mkataba husika na kuwezesha utekelezaji wa kifungu cha 3 mabano D cha itifaki ya kuanzishwa kwa Baraza la Amani na Usalama la Umoja wa Afrika.
NA KATIKA GUMZO HII LEO TUNAANGAZIA NAFASI YA NCHI ZA AFRIKA KATIKA MKUTANO WA 77 WA BARAZA LA USALAMA LA UMOJA WA MATAIFA.
Afrika inasahaulika sana kama kiongozi wa juu wa secretariat hatoki Afrika au hatoki karibu na ukanda wetu.
KARIBU MSIKILIZAJI, LAKINI KWANZA NI MUKTASARI WA HABARI ZA ULIMWENGU UNAOWASILISHWA KWAKO NA MWENZANGU FATUMA ABDALLAH.
Shukran Skola. Ibada ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili kwa Westminster Abbey katika mji wa London inatajwa kwamba ilihudhuriwa na zaidi ya wageni mashuhuri elfu mbili kutoka sehemu mbalimbali duniani. Sherehe hiyo ilishuhudiwa pia mkusanyiko mkubwa zaidi wa viongozi wa dunia katika sehemu moja. Kadhalika kulikuwa na watu mia mbili waliokuwa wamealikwa baada ya kutambuliwa kwenye orodha ya heshima za kuzaliwa kwa malkia mapema mwaka huu. Jaji mmoja nchini Marekani amefutilia mbali hukumu ya mwanaume mmoja wa Baltimore katika kesi maarufu ya mauaji. Adnan Syed alikuwa na umri wa miaka 19 alipohukumiwa kifungo cha maisha jela kwa mauaji ya mpenzi wake wa zamani Hae Min Lee, ambaye mwili wake ulipatikana umezikwa msituni zaidi ya miaka 20 iliyopita. Baada ya hukumu hiyo kutolewa, wafuasi wa Syed walishangilia na kupiga makofi kwa kuachiwa kwake huru. Shirika la kimataifa la nguvu za atomiki linasema kukosekana kwa ushirikiano kati ya nchi kunatishia kusababisha miongo kadhaa kuchelewa katika juhudi za kupunguza utoaji wa gesi chafu na kukabiliana na ongezeko la joto duniani. Ripoti hiyo ambayo iliombwa na viongozi wa dunia katika mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi mwaka jana huko Scotland ilisema uratibu madhubuti zaidi kati ya nchi utafanya teknolojia ya kijani kuwa nafuu. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Ripoti hiyo pia iliongeza kuwa mkazo unapaswa kuwekwa katika sekta kama vile umeme, usafiri na kilimo ambazo zinahusika na uzalishaji mwingi. Pia ilisema nchi zinapaswa kukubaliana tarehe ambayo magari yote mapya yanapaswa kupunguza uzalishaji wa hewa chafu ya kaboni. Kwa miji mingi mikubwa na nchi zinazoendelea, watu wamekuwa wakihamasishana na kuja na mbinu mpya ya kusaidia kupunguza uzalishaji wa hewa chafu ya kaboni ili kukabiliana na vitisho zaidi vya muda mfupi.
Na shirika la kupambana na dawa za kulevya nchini Nigeria limekamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya aina ya cocaine mjini Lagos, huku serikali ikiamrisha kampeni dhidi ya walanguzi wa dawa hizo. Maafisa nchini humo wanasema tani 1.8 ya dawa hizo zilipatikana zikiwa zimefichwa kwenye mifuko kwenye ghala katika eneo la Ikorodu. Hii ni mojawapo ya matukio makubwa zaidi kwa mamlaka za Nigeria kunasa dawa za kulevya aina ya cocaine. Hii ni BBC.
NAM, MUHTASARI WA HABARI ZA DUNIA UMEWASILISHWA KWAKO NA MWENZANGU FATUMA ABDALLAH. MSIKILIZAJI, UNASIKILIZA AMKA NA BBC KUTOKA HAPA IDHAA YA KISWAHILI YA BBC IKIKUTANGAZIA KWENYE FM NA REDIO SHIRIKA WETU NCHINI TANZANIA. MATANGAZO HAYA UNASIKILIZA KUPITIA RADIO 1 NA RADIO FREE AFRICA, LAKINI PIA INTERNET KATIKA BBCSWAHILI.COM. MATANGAZO HAYA PIA HUKUJIA MOJA KWA MOJA KUPITIA UKURASA WETU WA FACEBOOK, NAMBA ZETU MTANDAONI ANDIKA BBC SWAHILI. MIMI NI SKOLA KISANGA. WATU KUMI NA TATU WAMEUAWA NA WENGINE KUJERUHIWA KATIKA MSURURU WA MLIPUKO KWENYE MJI UNAODHIBITIWA NA WATU WANAOTAKA KUJITENGA WA DONETSK MASHARIKI MWA UKRAINE. HII IKIWA NI KWA MUJIBU WA MEYA WA ENEO HILO ANAYEUNGA MKONO NA URUSI. ALEXEI KULEMZIN ANASEMA MILIO YA RISASI ILIYOTOKEA UPANDE WA UKRAINE NDIO ILISABABISHA MAAFA HAYO. HATA HIVYO, SERIKALI YA UKRAINE HAIJASEMA LOLOTE KUHUSIANA NA SWALA HILO. DONETSK IMEKUWA IKIDHIBITIWA NA MAMLAKA INAYOUNGA MKONO NA URUSI TANGU MWAKA 2014. TAARIFA ZAIDI INAWASILISHWA HAPA NA DAVID NKIA.
Taarifa zinasema ni vigumu sana kupata uthibitisho katika maeneo ya mashariki yanayodhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga na Ukraine. Hata hivyo, mamlaka zinasema makombora 9 yalirushwa katika wilaya ya Kuibyshev Ya Donetsk kutoka katika maeneo ya magharibi ya jiji hilo. Mara kwa mara wameshutumu vikosi vya Ukraine kwa kulenga mji huo. Kiongozi wa eneo hilo Denis Pushilin aliishutumu Ukraine kwa kuwalenga raia kwa makusudi kwenye vituo vya basi, maduka sambamba na benki. Ingawa vikosi vya Urusi vimeteka maeneo ya mkoa wa Donetsk kusini zaidi tangu uvamizi huo kuanza mwezi Februari, wamekuwa wakipambana kurudisha nyuma jeshi la Ukraine kutoka katika viunga vya mji huo. Vikosi vya Ukraine vimeanzisha mashambulizi kusini na kaskazini mashariki, na maendeleo yao makubwa yamekuja mwezi huu katika eneo la kaskazini la Kharkiv. Mkuu wa eneo la Luhansk Serhiy Haidai amesema Ukraine sasa inadhibiti ukingo wa kushoto wa mto Oskil unaoonekana kuwa mstari wa mbele kaskazini mashariki mwa Ukraine. Katika mahojiano na Scott Pelley kwenye kipindi cha dakika 60 cha CBS News, Rais wa Marekani Joe Biden alitoa tathmini yake juu ya mzozo huu unaoendelea.
Ukraine, through their help we and our allies,
Ukraine kupitia msaada mkubwa ambao sisi na washirika wetu tunawapa na ushujaa wa ajabu na uamuzi wa ajabu wa watu wa Ukraine, hawapotezi vita na wanapata mafanikio katika maeneo fulani.
and the incredible bravery, incredible determination of the Ukrainian are not losing the war, they're making gains
Kushinda vita nchini Ukraine ni kuiondoa kabisa Urusi katika ardhi hiyo na kutambua uhuru wake.
Winning the war in Ukraine is to get Russia out of Ukraine completely, recognize the sovereignty.
Wanaishinda Urusi, Urusi inajitokeza kutokuwa na uwezo kama watu wengi walivyokuwa wakidhani, na inakwenda kupoteza katika vita hivi.
Defeating Russia, Russia's turning out not to be as competent and capable as many people thought they were going to be.
Uharibifu unaofanywa, mauaji kwa raia na watu wasio na hatia, hakika gharama ambayo watu wa Ukraine wanalipa kwa vita hivi ni juu sana, lakini tunashirikiana nao kwa sababu wanahitaji msaada wetu.
But winning the war and the damage doing and the citizens, innocent people being killed, the price Ukrainian people are paying as long as it takes.
Ni taarifa yake David Nkya. Ibada ya mazishi ya Malkia Elizabeth huko Westminster Abbey katikati ya London inatajwa kwamba ilihudhuriwa na zaidi ya wageni mashuhuri 2000 kutoka sehemu mbalimbali duniani. Sherehe hiyo ilishuhudia pia mkusanyiko mkubwa zaidi wa viongozi wa dunia katika sehemu moja. Tofauti na hayo, kulikuwa pia na watu 200 ambao walikuwa wamealikwa baada ya kutambuliwa kwenye orodha ya heshima za kuzaliwa kwa Malkia mwaka huu. Daktari Erin Thompson, mkurugenzi mtendaji wa shirika la misaada, alikuwa mmoja wao. Anaelezea tukio hilo.
You were required in the congregation to
Ulitakiwa kufika mapema sana, kwa hivyo nilikuwa pale mapema sana, na wakati huo unafurahi sana kuwa katika jengo hili la ajabu.
quite excited to be in this incredible, it's just
Ni nzuri mno na la kushangaza, na kisha kukutana na watu hawa ambao umeketi karibu nao.
taking all that in and meeting people that you're next to.
Hali hiyo inabadilika kwa kutazama wakuu hawa wa nchi mbalimbali wakifika, na polepole hali ilibadilika zaidi kadri muda ilivyokuwa ukisonga.
And of course, that changes on watching these heads of states arrive, and slowly just sort of became more singular as the time went on.
Ninahisi bila shaka kuelekea kuanza kwa mazishi, na ilikuwa ni hisia sana kuitizama familia ya kifalme ikiingia na bila shaka jeneza lililokuwa na malkia ndani.
And quite somber towards the start of it really was very emotional. And so it sort of started quite exciting, and then as we got closer to it all happening, it reminded of really what it was all about, grief and paying respect.
Unaweza kudhani kama sio kweli, lakini ama kwa hakika hisia zilibadilika kadri muda ulivyokuwa ukisonga mbele.
So the feelings definitely evolved over time.
Miongoni mwa wale waliohudhuria ibada ya mazishi ya Malkia Elizabeth. Lakini Lord Luce ama Richard Luce alikuwa ni mkuu wa kaya ya kifalme kwa muda wa miaka 6 hadi 2006. Alihusika kupangilia masuala yote muhimu ya familia hiyo baada ya kuhudhuria mazishi katika eneo la Westminster Abbey, lakini pia na ibada huko Windsor. Ameiambia BBC kwamba alishangazwa na idadi ya watu waliojitokeza barabarani.
There were crowds everywhere. Why they were there?
Kulikuwa na umati kila mahali.
Because they realized the Queen had kept her commitment and served the people she promised she would serve.
Kwa nini walikuwepo? Kwa sababu walitambua kuwa malkia alikuwa ametimiza ahadi yake na amewatumikia watu kama alivyoahidi kuwa atawatumikia.
To me, that's the most thrilling thing about the connection between the Queen and the people of Britain and the Commonwealth.
Kwangu mimi, hilo ndilo jambo la kusisimua kuliko yote, uhusiano kati ya malkia na watu wa Uingereza na Jumuiya ya Madola.
There were crowds everywhere. Why were they there? Because they and the people of Britain and the Commonwealth.
Nam ni Lord Richard Luce ambaye alikuwa ni mkuu wa kaya ya kifalme kwa muda wa miaka 6. Wizara ya Utamaduni ya Burundi imeeleza kutoridhishwa na kile ambacho imekiita matumizi mabaya ya ngoma takatifu ya Burundi katika tamasha la muziki la Nyege Nyege linaloendelea nchini Uganda, jirani na mji mkuu Kampala. Picha za upigaji wa ngoma maarufu za Burundi katika tamasha hilo la muziki zilisambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Wasanii waliovalia mavazi ya rangi ya bendera ya Burundi walionekana wakipiga ngoma mbele ya umati wa watu huko Jinja kwenye mwambao wa mto Nile. Awali nimezungumza na mwandishi wa BBC idhaa ya Gahuza Bernard Bankukira.
Taarifa hiyo ni ya Wizara ya Masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Vijana, Utamaduni na Michezo, ambayo inalaani kitu ambacho inasema ni utumiaji mbaya wa ngoma ya kiasili ya Burundi katika tamasha hili la Nyege Nyege ambalo linaendelea nchini Uganda. Kwa mujibu wa picha ambazo wizara hiyo imepitisha kwenye ukurasa wake wa Twitter, imeonyesha wanawake wakipiga ngoma hii. Wizara inaonya kwamba utumiaji mbaya wa ngoma hii ni kinyume na taratibu hizi na kwamba ni jambo ambalo haliwezi kukubalika. Ngoma hii tayari imekwisha wekwa katika urithi ule wa utamaduni wa dunia na shirika la UNESCO, hapo ilikuwa hapo 2014, hatua ambayo ilifanya serikali ya Burundi kutoa sheria ambayo inamiliki ngoma hii na matumizi yake.
Tamko hili limepokelewaje sasa?
Watu wameonyesha hisia tofauti, wengine wakipokea kwa mikono miwili na huku wengine wakilaani na kusema kwamba taratibu hizi za kimila zinapaswa kubadilika ili ziendane na wakati. Hili la kusema kwamba hakuna mwanamke wa kupiga ngoma, wakisema kwa nini sasa lisibadilike ili hali hakuna kazi ambayo inaweza ikafanywa na mwanaume na ambayo mwanamke hawezi kufanya. Hizi ni hisia ambazo zimejionyesha kwenye mitandao ya kijamii.
Labda sasa nini maana hasa ya tamko hili ambalo limetolewa na wizara hapo Burundi kuhusiana na upigaji wa ngoma? Sasa wanataka kusema kwamba mtu akitaka kupiga ngoma hizi za kitamaduni za Burundi aweze kuomba ruhusa.
Naam, ndio hivyo. Kwa mjibu wa sheria hii ya 2017 ambayo imetolewa baada ya ngoma hii kuwekwa katika urithi wa kitamaduni wa dunia, ni kumaanisha kwamba nchi ya Burundi inataka kulinda utamaduni wake. Asili ya ngoma hii ilikuwa inapigiwa mfalme na shughuli zote za kifalme, lakini baadaye katika miaka hii ya nyuma ikawa inapigwa katika shughuli za kitaifa.
Ni Bernard Bankukira huyo mwandishi wa BBC idhaa ya Gahuza akitamatisha mazungumzo nami tukiangazia kuhusiana na Wizara ya Utamaduni ya Burundi imeeleza kutoridhishwa na matumizi mabaya ya ngoma takatifu ya Burundi katika tamasha la Nyege Nyege huko nchini Uganda. Na moja kwa moja taarifa hiyo naturejesha hapa studioni. Kulia kwangu amefika Shadrack Mwansasu, tunakwenda viwanjani.
Naam, asante sana Skala Kisanga. Ni kwamba nchi za Kenya, Burundi pamoja na Tanzania hatimaye zimeweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa kutafuta alama ama pointi katika mchezo wa mpira wa wavu ufukweni kwa maana beach volleyball kupitia mashindano ambayo yalifanyika jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa Kenya, wao wanayatumia mashindano hayo yanayohusisha timu za wanaume pamoja na wanawake ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya Afrika ya mchezo huo hapo mwakani. Tanzania na Burundi wao pia walikuwa wakisaka nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano mengine makubwa kimataifa. Lakini wakati huo huo timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars imeondoka hii leo kwenda kule nchini Libya kwa ajili ya michezo miwili ya kirafiki ya kimataifa iliyo chini ya kalenda ya FIFA. Kwingineko, bingwa mbio za Berlin Marathon mwaka 2015, 17 na 18 Eliud Kipchoge kutoka Kenya amesema kwamba bado ana imani kubwa kwamba anaweza kuimarisha rekodi ya dunia mbio kilomita 40 ya saa 2 na dakika 1 sekunde 39, rekodi ambayo anashikilia atakapokwenda kule mjini Berlin, Ujerumani Septemba 25. Kipchoge mwenye umri wa miaka 37 amesema amekuwa akijiwekea malengo zaidi na akiendelea kusherehekea miaka 4 iliyopita alipo kata utepe ndani ya rekodi ya dunia, na anaamini kwamba bado anaweza kuweka rekodi mpya atakapokuwa pale mjini Berlin. Wanamichezo David Beckham katika upande wa soka na Tyson Fury katika upande wa masumbwi jana walitoa heshima kwa Malkia Elizabeth wa pili wakati wa mazishi yake ya kiserikali. Michezo kadhaa jana Jumatatu haikuweza kufanyika huko Uingereza kama ishara kutoa heshima kwa mtawala aliyekaa muda mrefu zaidi kule Uingereza, huku wanamichezo na mashirika mbalimbali yakishiriki katika maombolezo pamoja na kutoa rambirambi. Nahodha wa zamani wa kandanda Uingereza David Beckham alitumia nafasi hiyo pia kumkumbuka Malkia kwa ukuu wake kama kiongozi kipekee aliwatia mioyo na kuwajali watu wa kada mbalimbali katika michezo. Kwa upande wake bingwa ndondi uzito wa juu Tyson Fury yeye alimtakia mapumziko mema milele zaidi Malkia Elizabeth. Na kwa kuhitimisha basi, rais wa klabu ya Bayern Munich Herbert Hainer ameunga mkono juu ya kocha Julian Nagelsmann licha ya mabingwa wao Ujerumani kucheza michezo minne ya Bundesliga. Hii ni baada ya kucheza michezo minne ya Bundesliga bila kupata ushindi kwa mara ya kwanza tangu msimu wa 2001 2002. Kipigo cha usiku ya Jumamosi cha bao 1-0 kwa Augsburg kilikuwa ni cha kwanza katika msimu huu, kifuatia sare tatu nyumbani dhidi ya Borussia Mönchengladbach, Union Berlin pamoja na Stuttgart. Bayern walishinda mechi zao mbili za kwanza za hatua ya makundi ya ligi mabingwa dhidi ya Inter pamoja na Barcelona wakishinda 2-0, lakini kwa sasa wanashika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi ya Bundesliga baada ya kucheza michezo 7.
Shukrani sana Shadrack Mansasu. Hapo kwa Eliud Kipchoge, Berlin Marathon ni kilomita 42 na ni miongoni mwa mbio ambazo kwa sasa hivi zinatazamwa sana na kuonekana kwamba ataendelea kuweka rekodi.
Ameahidi kwamba na ana imani kubwa kwamba ataendelea kufanya vizuri.
Na tuna idadi kubwa pia Watanzania ambao wanaenda kushiriki. Shukrani sana Shadrack Mansasu.
Shukrani Skola.
Matangazo haya ni Amka na BBC, msikilizaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Miongoni mwa habari tunazozipa kipaumbele ni pamoja na watu 13 wameuawa na wengine kujeruhiwa katika milipuko kwenye mji unaodhibitiwa na watu wanaotaka kujitenga Donetsk, mashariki mwa Ukraine. Bunge la Tanzania limeridhia itifaki ya mkataba wa Umoja wa Nchi za Afrika kudhibiti na kupambana na ugaidi ya mwaka 2004. Na katika gumzo hivi punde tu tunaangazia nafasi ya nchi za Afrika katika mkutano wa 77 wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Hii ni BBC. Na msikilizaji, unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, sawa na saa 11 na dakika 16 kwa saa za Afrika ya Kati. Mimi ni Skola Kisanga. Kama nilivyokujuza tangu hapo awali ni kwamba Tanzania na bunge lake limeweza kuridhia itifaki ya mkataba wa Umoja wa Afrika ya kudhibiti na kupambana na ugaidi ya mwaka